Wanna talk to Her Majesty, hiyo pesa hapeani.
Imefura. Uko na sura mbaya sana, umekunywa pombe imefura hata ionekani.
Her Majesty hawezi peana hiyo pesa, wewe ndio utapeana umbwa hii.
Aya, I dare you to open your camera, mjinga hii. Fungua kamera, takataka. Shasa, nilizalia babako, babako sasa yako na mtoto mdogo sana, namlea, namnyonyesha vibaya. Na huyo mtoto ndio anakuja kuchukua mali ya kwenu. Hizo vibanda za babako, hizo ndio will za huyo mtoto mwenye nimezaa wa babako. Mnashindanga mkiuliza watu watazaa lini, umbwa nyinyi. Kaa uko na kuma kuzaa, kusijipanue na uzae vile unataka. Kwa nafikiri ni kila mtu anafurahia kuzaa. Msiniletee. Enda ukapanua mkundu wako itombo huko na nani na anko yako. Wamwage ndani na uzae, multiply. God say multiply. Go and multiply. Maumbwa nyinyi. Mnaulizia nini mbegu zangu? Nitazaa lini? Nitazaa lini? Si uko na kuma kama mimi, enda ukazae. Enda uzae, fulfill the world. Takataka.
Aya, aya, Ayola, sita kunywa maji,
Kwani kuzaa ni achievement? Kwani kuzaa ni achievement? Kwani kuzaa ni achievement? Nani amepatiwa trophy ya kuzaa?
kunywa maji.
Hata mtu anaweza zaa watoto wa 10 na wakufe wote kwa accident. Ubaki kama bila una mtoto.
Aya, Ayola, kunywa maji babes, kunywa maji.
Ah, nimechoka na hao watu wenye anajiona factory wa kuzaa hao. Nendeni mkatombe mzae huko, watoto wenyu wakuwa machokora kwa barabara, waturokotea mapepa. Kwani kuzaa ni lazima? Na nikiamua kufunga kumangu na niseme nisizae, mtanipeleka wapi? Unaweza zaa hata watoto wa 10 na wakufe huko na accident.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Enda deep sana.
What are you telling me?
Haya, basi pole pole, basi pole.
Kwani kuna mama yako amepotea ama?
Kama nimemwambia vibaya pole.
Kwenda utoe mama yako huko ushago ulete kwa TikTok.
King Master amekwambia pole.
Umeshinda tu wa mama wa mama wa mama. Kuna mama yako amepotea.
No.
Amekwambia pole.
Haya, pole King Master, kama nimesema vibaya pole.
Wewe unikome wewe.
Okay.
Unikome wewe.
Mose King Master amesema pole. Naye Mose Claimo na wewe naye wewe naye.
Lakini unajua ukweli inauma. Pole.
Hebu wachana na hizo story.
Sasa kuna mama yako amepotea kwa hii TikTok ama?
Ah, nimeacha.
King Master, tuachane
Nimeacha.
Tunakuuliza, hebu nijibu.
na hizo.
Pole, pole, pole.
King Master, tuachane. Ayola. Ayola, unapigia nani simu? Ayola.
Arudi hapa. Ayola, rudi hapa. Muniambie mbona mlikuwa mnaambia Majesty asinitumie pesa na nyinyi mnachukua 300,000. Ayola, pia wewe pesa ya Majesty pia ulitumiwa. Tuambie hapa. Wewe usicheze hapo sasa hivi. Don't try me. Mniambie nyinyi.
Hii TikTok. Hii
Kwa hii TikTok, Gigi, Gigi, let's say the truth. Kwa hii TikTok kila mtu anatakanga. Gigi, nani atakangi pesa? Ni nani atakangi pesa?
Gigi, Gigi,
Eh?
Yeah.
Eh,
No.
Gigi. This question, this King Master's question, I would like you to answer like tuijibu Cinderella na mimi tukiwa hapo.
Eh?
And that's why I'm saying Her Majesty is messy.
Okay.
Her Majesty is
No.
I nani,
messy.
Majesty hajaiongea na
no, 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 no.
Is
Gigi, Gigi,
King Master.
no, ndio nawaambia sasa, mimi ndio naenda kufunguka sasa.
Gigi, Gigi, Gigi. Unaongea na Majesty, ndio?
Eh. Mi naongeanga na yeye, yes.
Eh, mwambie akuje hapa juu aseme hii kitu hapa venye
Sasa
What is the time in America right now?
mwambie come.
Labda time yake.
Yes, mwambie akuje. Yeah, to
Labda time yake.
hiyo ndio nataka ni clarify hiyo mimi na Cinderella after tumesha
solve hii kitu once and for all.
Gigidora, unajua America, hebu nijibu Gigidora kuhusu time ya America.
clarify naanguka nayo. Nimechoka.
Ina depend unaishi wapi. Mimi kwangu ni 3:52, lakini watu wenye wako East Coast kama New York, New Jersey ni 4:52, okay? Mimi ni 3:52, watu wa New York ni 4:52.
Yeah. Okay.
Ah, guys, hakuna venye nyinyi mnataka kubenefit kwa hii story na mnanitumia. Nyinyi ndio mnatumia jina yangu. Hakuna. Ati watu wanapata 300,000, wengine wanatumiwa alafu mimi ndio nabaki hapo bure. Hakuna. Hii kitu lazima mniambie leo.
Kiki ulitoka na 30K. Oh, it's okay, thank you, pole.
Lazima mniambie leo hii kitu. Yes. Hakuna venye nyinyi mnaweza pendekeza huko na nikitaka kusapotiwa mnaambia mtu asinisupport.
Ayola, wacha tuulize Ayola. So Ayola akisema Her Majesty ako messy, na maana basi I don't know, I don't understand. I don't understand.
Venye mtatumia jina yangu kukula pesa na mimi nabaki bure. Kaende kaende.
Unajua kuna time ulikuwa celeb, siku hizi hauko celeb, watu wote walikutoka King Master.
Bro, wacha nikwambie msae.
Gigi, hebu mtafute Cinderella.
Wacha
Mtafute Cinderella.
Hakuna mtu mwenye anakula pesa kuhusu jina yako, King Master.
Cinderella,
msae,
ngoja mse Kraimo, Mose. Mtaanza kutusiana na King Master na si vizuri.
msae,
Na DCIO ni nini umenitumia? DCIO nini umenitumia huko DM? DCIO achana na mimi. Kuja useme public, waseme tunaongeanga huko
sikiza,
Musawe unapendanga maneno,
na
sikiza.
lakini Musawe unajua wewe ni baba mkubwa sana na unapendanga maneno. Ah,
Sahi watu wa sahi mtu sahi unapatia bibi yako attention kwa bed, wewe uko kwa TikTok. Oh, uko na akili ingine kweli. Haya, tuendelee mbele na Gigi.
nitafuteni Cinderella to clarify hiyo, na mimi mtu
Okay.
Ehe,
asinilaumu kwa kufunguka kwangu. Mimi naenda kuongea, nimechoka.
na si wewe na Cinderella mmekosana tena mnatafutanaje mclarify wewe?
Ah, si nani ako na swali, King Master ako na swali between me and Cinderella. Tumesikia mimi na Cinderella tumeenda tukasimamisha nini pesa zake zisitumwe, so lazima pia akuwe hapa on that note only.
Wewe sema tu Cinderella atasema yake.
Gigi, Gigi.
Mimi nasema hakuna siku mimi na Cinderella tulikataza mtu asitume pesa,
Alafu Gigi,
So nini ulikuwa unataka
hakuna.
Gigi,
kuclarify?
Yes,
umeclarify story ingine hapo. Mimi sijaiongea na Majesty. Hatujaiongea tukitakana.
Haujaiongea na yeye. Yes.
Hiyo story nataka, hiyo story nataka. Wakuja hapa waniambie mimi nilisema namtaka wapi. Kwani mimi nataka kila mtu mnaenda huko na jina yangu ndio mtoe pesa na mimi nibaki bure. Mnanipea pesa yangu sahi.
Ah,
Mimi lala.
tena pesa yako.
Jina hakuna mtu mwenye anakula hakuna mtu mwenye anakula pesa kuhusu jina yako, King Master.
it doesn't in ufala. It doesn't make sense. Hii ni
Please.
DCIO, DCIO.
ufala King Master. Hakuna kitu unaniambia hapa ina make sense. Juu wewe umesema hapa sahii tumekataza pesa zako zisitumwe.
Jina hakuna mtu mwenye anakula pesa kuhusu jina ya King Master.
Excuse me.
Ayola, why do you benefit on my name? That's my question.
Benefit on which name? Benefit on which name?
Ah?
Are you okay on your head?
Si wewe ndio ulinileta na hukuniambia.
No name.
Wewe ndio ulinileta na hukuniambia hiyo pesa inatakikana, hiyo pesa inafaa unipewe.
Au usinilete.
Uliniambia wapi?
Mimi niliambiwa nikuleta na utalipwa.
Uliniambia nalipwa. Uliniambia, did you tell me?
Ehe.
No, you toa evidence. Toa evidence uliniambia.
King Master, are you stupid? Are you okay on your head? Tafadhali King Master usinianzie chai zako.
Don't try me. Don't try me. Huku niambia nalipwa 10,000.
Don't fix me on your stupid chai tafadhali.
Nipe. No, not stupid chai. Si wewe ndio umeleta hiyo maneno hapa.
Usijaribu mchezo yenyu na mimi tafadhali.
Si wewe ndio umeleta maneno hapa. Mimi you can't threaten me.
Don't. Maneno gani? Mimi nilikuwa na Gigi hapa tukiongelea mambo zetu.
Hamwezi prove jina yangu.
Wewe ndio umekuja na maswali zako.
Gigi, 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 huyo ameniambia nini? Ati ilifaa nikuje kwa hiyo platform nilipwe 10K.
What the hell?
I was not aware of that. I was not aware.
Wewe usijaribu za machai zako na mimi.
And you are aware, you didn't tell me.
Ayola, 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 Ayola.
Ha.
Wacha kutrust watu easily.
Mni,
Please.
kuna venye hiyo kitu inaweza kuwa, alafu mnataka kutwist
Hai.
Sawa Ayola.
story.
Stop trusting people easily.
Kuna
Ayola, umekuwa kwa hii TikTok for long na sijui kwa nini you don't learn from it. Kwa nini nimepotea kwa hii TikTok?
kujeni mniambie hiyo maneno iko aje sahi. Nataka kusikiza. Niko hapa. Niko na kazi yenu.
DCIO nini umenitumia DM DCIO?
Sahi sahi Gigi, sahi nimemaliza birthday.
Eh?
Kanyagari twende nalo. Hii, tuchezeni na mimi.
DCIO ni nini umenitumia DM DCIO?
King Master birthday ya 30K. It was the worst birthday yenye.
Ah, DCIO ngoja Mosekla, DCIO umenitumia nini DM?
Ni message nani alikuwa ananitumia ni Cinderella kuhusu hizi mambo za yao na Ayola.
Cinderella amekutumia lini?
Hebu niangalie. I make sense hata. I make sense.
Ah, it make sense.
Nimemwambia akuje.
Why have you sent to me? It make sense.
Nimemwambia akuje, nimemwambia akuje yeye mwenyewe hapa.
Amesema nini?
Akuje aje DCO, akuje aje na ako hapa na Sudo, akuje aje na ako hapa. Akuje aje. Si ako hapa.
Amesema aje? Ameandika aje? Amesema aje DCIO? Mimi sijaandika inasema aje?
Hakuna venye mtakula Gigi, hakuna venye hao watu watakula juu yangu. Ah, hiyo hapana. Hiyo
DCIO message imesema aje? Ah.
Yeye pia ni mbea. Yeye anataka tafuta pesa.
Ayola, DCIO ametumia nani message? DCIO ametumia Ayola, anaitwa nani? Ni ngumu.
Gigi, I want to know that story.
Eh.
Mbona imekuwa hivyo? Mbona walikuwa wanaambia Majesty asini support? That's what I want to know.
Asif, unajua kuna kitu kingine imefanyika hapa.
Yeah.
Ayola, siuache, ngoja niongee. Nikinyamaza huwezi ongea, nikianza kuongea unaongea. E, talk, it's your time.
Mi nimenyamaza, nilikuwa kwa simu, hata sijasikia kenye umekuwa ukisema. So unaweza rudia.
DCIO Ayola, DCIO amesema Cinderella amemtumia message na sijui huyu DCIO amesema Cinderella amemtumiaje message. Ka DCIO also nikavitina kana nitumia mimi DM. DCIO tuko public. Mimi hizi vitu za kuongea ongea DM DM mimi sitaki. Ndio mkuja hapa mwanze kusema ati Gigi Dola alisema oh alienda. Me I'm too busy.
Okay,
Hebu DCIO, hebu kuja useme kenye Cinderella amesema.
sasa ametumia
Aki DCIO sasa kana kuanga na moshene. Akasikana kuanga na
Na Gigi, wacha nikuulize.
mimi ile simu ndapiga mtu.
Wacha nikuulize.
eh.
Why Ayola and Cinderella Majesty akisupport watu na pesa yake wanasikia vibaya? Kwa nini? What?
Ayola, hebu jibu hiyo swali.
What?
King Master, can I answer you on that?
Lazima muitwe.
Hiyo siku wakinunulia watu maunga, Gigi, to be honest, I was not there. I was not there. Mi nilifanya tu kuitwa, nikaambiwa dadako anakuita. And that's why I went there. Na hawakuwa na viewers, walikuwa around, is it 14 to 19 viewers. Na hiyo wakati King Master ndio alikuwa anavuma, tukaambiwa aya, ama mlete King Master. By the hata Cindy alikuja kwa hiyo platform, alikaa kidogo na akaenda. Wakataka King Master, mimi nikasema ah, kaa ni King Master, King Master ni morio wangu, acha nikamuongeleshe. Nikaambiwa King Master atalipwa, na ndio nikakuja nikapigia King Master kwa WhatsApp and King Master came. So for me it was to bring King Master. About the payments is about them. Lakini mambo sijui pesa za huu dem, hata nilikuja nikatukanwa last
Okay, about payment ilikuwa ni yao, but umesema walikuambia ukileta King Master atalipwa 10,000.
yeah.
Nani alikuambia atalipa King Master 10,000?
King Master atalipwa 10K na hata niliambia King Master utalipwa, enda. Si pale penye utakuja ku waste time juu ni mtu mwenye alikuwa na time.
So King Master ulikuwa unajua utalipwa pesa na unasema Ayola kukuambia utalipwa pesa.
Mimi nilikwambia unalipwa.
Ayola, huku uniambia nalipwa. Ungeniambia nalipwa ningelipwa.
King Master nilikwambia kuja unalipwa.
No, Ayola, Ayola, you are my friend. Don't twist this story. Ayola, huku niambia nalipwa.
I'm not twisting anything.
Ungeniambia nalipwa, Ngoja, wait. Ungeniambia nalipwa ningetoka hapo na pesa yangu. I didn't knew something like that. Sikujua.
But King Master, wewe ni mtu acha nikwambie, wewe ni mtu mwenye ulikuwa na trend.
Gigidola, umesikia? Ambapo hiyo
Unaweza kuja kukalishwa tu kwa platform ya wenyewe tu bure tu hivyo. Kwenye unga
mnilipe juu hiyo pesa nikana kwamba wewe ndio ulikula basi hiyo 10,000 yangu ilienda wapi? Juu sikupata.
nini? Pesa gani? Pesa gani?
Yes.
Nigga, pesa gani? Can you stop this bullshit? Pesa gani nililipwa?
No, it's not bullshit because mlisema ilifaa nilipwe 10K. Hiyo 10K sikuona, inamaanisha hiyo pesa nyinyi ndio mlichukua.
King Master, I'm repeating myself and I don't want to argue.
Iko wapi? Iko wapi hiyo pesa?
I'm repeating myself and I don't want to argue. Don't speak to me kwa hizi maneno.
Okay, so King Master, mi nitauliza Majesty, nitauliza Majesty,
Don't argue, usijaribu kuniargue.
Muulize Majesty. Majesty anajua hii story.
nitauliza Majesty kama hiyo pesa ulikuwa unalipwa.
Yes.
Mi nitauliza, si ndio Ayola, tuachane na hiyo, nitauliza Majesty.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Kama hiyo
King Master alikuwa anafaa kulipwa 10,000. Ayola, angalia Ayola, ehe,
Na kama Gigi kama Gigi ako alipwe, I'm ready to pay it. Hivyo ndio nimeamua sahi na hao watu. I'm ready to pay it.
are you sure?
Wakiruka wakisema sijui afai kulipwa, mimi nitalipa hiyo pesa. Lakini sipendi uongo na sipendi kuingizwa kwa vitu za matope. Mi si mjinga niende nitoe King Master kwa platform yake hiyo wakati, na alikuwa na trend, alikuwa na maviewers wake na chai zake,
Unaona anapigiwa simu sasa.
nikuje nimuite akalishe kwa platform without payments. No. No.
Yeah, mimi sikulipwa hiyo 10,000 iko wapi?
So confirm hiyo
Mimi sikulipwa.
So King Master nda confirm.
from her.
Yes.
Confirm hiyo from her. Akikataa, I'm ready to pay it.
Gigi, confirm now. Ama amelala, confirm now. Ama amelala.
Amelala, nimemtumia message amelala.
I'm ready to do that. Nimechoka.
But Ayola, niko na swali lingine. Ayola, why do you guys I feel like mimi kwangu mimi nafikiria like you guys you want to turn a Majesty aonekane mbaya, but this person was good to you guys.
No, no, we are not turning a Majesty. What we did, we were just worried about her, Gigi Dollar. And then I want to be honest with you, Gigi. Now, I don't think this is the right time and I'm at the right place for me to open up. I wish tungeongea chini ya tent, nikwambie the reason why I was so
Okay.
Lakini Tutaongea nyuma ya WhatsApp, niko namba yako, lakini nakuomba nikurekodi kwa kitu yenye utakuwa unaniambia nakurekodi.
protecting her. Yeah, wacha tu tuongee tu. Me, I had reasons. I had reasons why I was all over, not even all over her. Juu yeye sasa ikiumana ndio alikuwa ananiita.
Sasa kenye mimi nasema Kenye mi nasema Ayola, ukienda kuniambia behind the camera, mi naomba nikurecord.
Mpango zake na watu.
Mi kazi yangu itakuwa tu na sijibu, siongei.
Haina shida, haina shida. Hata ni kitu yenye nishamwambia, ni kitu yenye nishamwambia. Nilimwambia dadangu ufanyi vizuri, ni hivi na hivi.
Okay.
It's something that even if you play it atasema yes, Ayola aliniambianga before.
Unajua Ayola, wacha nikuambie, siku yenye niliona uko na Cinderella, wacha nikuambie, nikamwambia Cinderella uko na Ayola. Haki ya Mungu moja atakuwa ya Cinderella, uko na Ayola. Itapita 2 weeks takuja kuniambia, nikanyamaza. Nikakuja nikaona Majesty akaona, ah, susubiri nikuambie, mimi naongea ukweli, nikamwambia ah, Majesty uko na Ayola.
Unajua,
Mtaona.
but remember I was okay.
Ikupita hata 2 weeks mlianza kupigana. Wakuja akaniambia, nikamwambia niko busy napika, nikawawacha.
But remember, all this while I was okay with Cinderella, with Majesty and Cinderella, the two of them were okay. Tunafanya vitu zetu za private, tunaongea vitu zetu za private. But unaona ile kujoinisha watu watatu, hapo ndio maneno ilianzanga. Hapo ndio maneno ilianzanga.
Hii story yenyu ilikuwa hivi. Ukimaliza kuongea na Majesty unapigia Cinderella. Cinderella akimaliza kuongea na wewe anapigia Majesty. Hiyo ndio ilikuwa, sivyo? Ndio mlikuwa mnagombana kwa hiyo story yenye nilisikia. Ni hivyo. Ehe. So anyway, so utaniambia tu behind the camera.
Yeah, tutaongea, and I will tell you why.
Mimi sitaongea, mimi nasema tu mimi nitakuwa nasema tu
I will tell you why all these things. And I regret, by the way. Na ndio niliambia Majesty jana, sikujui na unijui. Nilimwambia tu hivyo, pambana tu na hali yako.
But you guys, but Her Majesty was there for you guys.
No, I'm just done. It's just messy. Sahi sitaki kelele kwa maisha yangu. Sitaki kelele. Wacha yeye aende akiendanga tu, hivyo tu. Yeye anajua zenye alienda akasema, anajua zenye niliendanga nikasema. They know hakuna kitu yenye hawakumwaga last year, walimwaganga yote.
But I don't think,
But sasa the tricky thing hawakunipata raundi ya pili yenye walinirudia.
unaona kwa hii story yenye imeendelea, I don't think kama mi sioni kama Majesty alikusengenya kwa Cinderella. Ni nini yenye alikusengenya?
Majesty hakunisengenya, lakini anajifix kwa shida yenye si yake. Hata hii shida yenye tuko nayo saa hii haimuhusu.
Okay. So Majesty anajifix kwa vita yenye si yake.
Eh, anajifix kwa kitu yenye anataka kujiingiza. She wants it to be about her. Haimuhusu. Hata jana ndio nilisema mimi nimekosana na Cinderella, si wewe.
Nitauliza unajua mi naenda kuuliza Majesty Ayola, Ayola, naenda kuuliza Majesty, mbona unajifix kwa vita yenye si yako?
Yeah.
Obviously ataniambia, but me what I know, a Majesty hajawahi kukusengenya kwa Cinderella, wallahi billahi tallahi.
Thank you. Thank you. Majesty Gigi aliniuliza jana swali akasema, ile wakati mlikuwa mnaongea na Cinderella kuna kitu yenye Cinderella alikuambia kuhusu familia yangu, kwa sababu kuna mdada wake walimchukua akaenda kwa Cinderella kama mfanyikazi ama sijui nini, hata sijui. So Her Majesty is worried kama kuna vitu zenye huyu dada alisema na Cinderella akakuja akaniambia, na mimi nikamwambia Majesty, hata kama nimeambiwa, hata kama na ni ukweli,
Huyo mdada, wacha nikwambie, huyo mdada alikuwa kwa Cinderella, alikuwa anaripoti a Majesty anaharibu pesa.
Na hata ndio nakwambia sasa.
I'm aware of that story. Na huyo mdada hata si relative wa Majesty, ni mtu mwenye alisaidiwa. You know, unaona wewe uko Sudan hujai meet a Majesty, unaona?
Sasa hiyo ni yao, hainuhusu, hiyo ni yao. Yeah.
Lakini unajua story yake. Ayola, a Majesty amekutana na Cinderella, a Majesty amekutana na mimi. Na mimi nikikuwa na story na Majesty, me I don't talk about people. Na nashanga a Majesty, how do you trust people and you tell people about your family? That's the something natakanga niulize a Majesty. How?
Shauri yake.
Cause wacha nikuambie mpaka ile nyumba ile yenye ilikuwa imeletwa kwa nini? Like guys, acheni Ayola. Sometimes kufuatilia maisha ya watu. Mimi nilisikia mpaka Ayola tu ulisema Gigi Dola anaringa hiyo nyumba yake ni kubwa, anaishi na watu wengi. And then I'm like, mimi msiniambie bullshit.
Hakuna wakuletea kwenye mimi maji kutoka vita zangu na hawa, hata achana na kutoka vita zangu na hawa watu, kutoka
I don't like listening to No, you know the good thing with me,
Niulize
unajua si hawa watu, si hawa watu Ayola.
the last time we had our differences, kutoka we had our differences, sikiza nikwambie Gigi, kutoka we had our differences me and you, tukacharazananga, hakuna siku Ayola alisema akasema na mimi A Majesty Majesty, I am addressing you in public right now.
Ayola,
Niulize swali please.
Tafadhali, don't poke me. Don't poke me, because the more you poke me, the more you poke me, mimi ni binadamu, nitakuja nifunguke niongee. Wachana tu na mimi vile nilikwambia jana kwa Clifford, sikujui.
Ayola, Ayola.
Wacha ikae
Mose
Gigi, niulize swali.
hivyo.
Claimo, ngoja kidogo, Mose Claimo, ngoja kidogo. Ayola, there is nothing you know about
Haina shida Gigi, hivyo ndio unajua, lakini mimi tu asinipoke.
Sikiza nikuambie hiyo yote Ayola, yote yenye unasikia Ayola, mimi nikikuja niongee sahi kukuhusu, mimi sikujui. Watu wanaweza kuwa wanaleta propaganda.
Gigi, niko kwa ground, niko kwa ground, niko home, niko kwa ground.
Okay, wacha nikuulize haya huko kwa ground. Wacha nikuulize passport gani ya Majesty anaihold?
Ai, diplomatic
So, do you think to get that passport is easy? Do you have that?
ndio nakwambia yes, I have it.
So she's coming ona, ukiona wewe unataka kuprove watu, unajua unataka kuprove watu ati yeye familia yake si kubwa huko.
Kwetu ni rahisi, kwetu ni rahisi. Aki Gigi, I don't want to prove anything. I don't want to prove anything and I don't want to say anything.
No. Ona Ayola, me I'm not blaming you.
Lakini sitaki aishi akikuja kwa TikTok.
Sikiza Ayola, naomba unisikize.
Gigi, nakusikiliza lakini unanibeba kama mimi ni mbaya.
Ayola, naomba unisikize.
Mimi Kenya naomba tu awache kunitajataja.
Hapana, mimi sikubebi kama we ni mbaya, but Ayola, naomba unisikize. Unajua hata watu hapa chini watakwambia ukisema ati ukinipoke I will come and I speak, eh? Na yeye alikuambia ni nini yenye una
Because ameisha akisema, "What do you know? What do you know? What do you know?" Sasa mtu ameshinda akiniambia hivyo Gigi. Mi Kenye naomba aachane tu na mimi.
Kenye mimi najua, Ayola, acha nikwambie kenye mimi najua, Her Majesty familia yake wako kwa government.
What is diplomatic?
That is what I know.
What is diplomatic passport in South Sudan? This is nothing. Maybe kwingine ni big deal. Huku kwetu utaipata.
Oh, hapa Uganda, me I have it. It's not mimi kwangu.
Huku kwetu utaipata. Maybe kwa nchi zingine ni big deal.
Me I have it. Listen, me I have it because it's a Ayola.
But kwetu, and I don't want to be threatened.
Ayola, listen to me.
Gigi, I don't want to be threatened.
Nani?
Ayola, sasa wewe Ayola, wewe unataka kupeleka vitu ikuwe ndefu.
Gigi, Gigi,
Listen to
Si
Gigi, Gigi.
me.
ndefu, lakini Gigi unanijudge.
Yeah, Ayola wait,
Uko na
Sikujudge.
Ayola.
focus yako iko kwangu.
King Master, ngoja nimalizane na huyu, ngoja.
Ayola wait, Ayola wait. Gigi, Gigi.
Ayola, ngoja King Master. Ayola, I'm not judging you, but ukuja kusema Gigi, ukiniprovoke I will say something. Ukiniprovoke I will say something. Kenye unajua alikuomba akakwambia Ayola, if you know anything about my family, come and say it.
Mtu ananiita tasa na anajiita dadangu.
And then you were like, you don't know.
How do you think I feel?
Alikuita tasa, unaona alikuita tasa. Kuna mtu mwenye alimwambia wewe ni tasa.
I beg. Gigi, I don't want please, I don't want to go.
Ndio maana nakuambia Ayola nisikize. Ayola nakwambia ni Ayola, naomba unisikize.
I don't want to go further. Please.
Mtu Ayola, oh my goodness.
Wacha tu, let me just mute. Nikusikize, umalize nishuke.
Guys, unaona shida ya Ayola, shida ya Ayola ni haezi nielewa. Ayola, wewe jiulize hizo vitu zote zenye una Ayola, Amaje sai kukutana na wewe. Amaje alijuaje wewe ni tasa? Ayola, can you stop this? Ayola, utakosana watu wengi. Why don't you use your common sense? I'm trying to tell you.
Watu wengi kama nani Gigi, wakati yeye ndiye amefungua live like 2 days ago, hadi jana amefungua, anataka tukuje tuongee, tuseme vitu nonsense zenye anajua zitalipuka. Ni nani anatafuta nani?
Huyu Amajesty ako wapi?
Me the fact that Gigi nimeamua kujinyamazia na nikamlenga kwa WhatsApp, sio achane tu na mimi.
Amajesty alikuita tasa.
Yes, sio achane tu na mimi. I don't want to do anything with her and I said it yesterday. I am done with you. I am done. Her Majesty, leave me alone. Enda ukiendanga.
Mimi mnilipe 10K yangu. And then another thing, Gigi Dollar.
So, Ayola, najua uko na pain, but you have to kujua hizi vitu zimetokea wapi.
Gigi Dollar.
Naam, King. King da confirm 10,000.
The thing is, the thing is 10,000 yangu nitataka. And then another thing, kenye naona kwa Ayola na Majesty, they have personal issue. Kuna kitu. There's something inside here. Gigi Dollar, 1, 2, 3 plus 4 is equal to 9, 10, 11 plus 12. So if you know, you know.
Sasa mi hii 10,000 ya King Master ulikuwa umefanya kazi gani?
Lamba mkundu yako.
Unalipwa kitu yenye hujafanyia kazi pia wewe.
It's not about you. It's not about you. Wewe kwanza enda gym kwanza.
Au una demand pesa yenye hujafanyia.
Naona unakaa finesse.
Ati nilipwe pesa yangu, wewe enda kazi wewe mwanaume.
Unakaa finesse. Wewe ujui hata hii kitu, wewe ujui hata hii kitu imetoka wapi.
Kwenda huko. Uko hapa tumetegemea wanawake left right center, alafu unaambia Yola nilipwe pesa yangu ati ulifanya kazi gani?
Okay? Ujui hii kitu imetoka wapi?
DCIO, twende nalo.
Kwanza wewe enda
Ulifanya
Nimechoka my love.
gym.
kazi gani ulipwe ng'ombe hii?
Okay?
Nimechoka. Twende nalo DCIO.
Kwenda huko.
Gigi Dola,
Sikiza.
Enda uze makende huko.
Gigi Dola,
Ati nilipwe
Wewe
Gigi Dola, Gigi
10K yangu,
DCI ni mimi
Dola, Gigi
ulifanya kazi
unanitusi.
Dola,
Naam, Mosae.
gani ulipwe?
Ni mimi unanitusi.
Good question.
Order, order, order.
DCIO ameuliza a very good question. King Master, ulifanya kazi gani ndio ulipe hiyo pesa?
Yes, ulifanya kazi gani?
Umbwa hii.
Tuambie.
Wewe ulikuwa hiyo wakati hiyo kitu ilikuwa ama?
Nonsense. Unanitusi na nimekuuliza swali.
Ah, we nukisha mkundu na huko wewe.
We jibu, ulifanya kazi gani? Unashinda ukisumbua Yola hapa ati wakulipe.
Ghasia. Nilikutomba. That's hiyo ndio kazi nilifanya. So what?
Kwenda huko. Enda fanya kazi, nilipwe, nilipwe.
Wewe osha mkundu kwanza. It's not about you.
Unalipa vitunguu.
Every time and then hii chai hata si yako.
Hizo makende zako unashinda ukizungusha zungusha hapo TikTok.
Wewe unataka kujiingiza vitu zenye hata ziko. Wewe Gigidola, I'm here because of you na nitashuka.
Una content, unazungusha tu makende
Mkundu ipewe heshima.
Sawa?
Jio mkundu mnaitombanga mpaka
Kwenda huko.
Gigidola, unanisikiza?
mnamwaga.
Ng'ombe.
Haya, ngoja, haya, ngoja kwanza.
Mkundu ipewe heshima.
Gigidola, unanisikiza vizuri?
Haya, haya, na control
And you
Ulifanya kazi
platform.
people will not harass
gani?
Gigidola,
DCIO.
DCIO,
unanisikiza?
Ulifanya kazi?
DCIO, let me control.
You will not harass DCIO.
King Master, tuachane na hizo vitu, imeisha.
Wewe Gigidola, ngoja, mimi sikukuja hapa kwa
Naam.
Hakuna pesa unalipwa.
sababu ya hizi maghasia. Sawa? Are we together?
King Master, DCIO singoje. Yeah, we are together.
Yeah, sikukuja kwa sababu ya hiyo maghasia. Au maghasia walipata kama tuko hapa wamekuja sahi.
Haya, tuachane na hizo maneno.
Gigidola nani, DCO, you are not my type. Even I can't even admire you.
So mtu akisema ukweli mnamfinya, mnammute.
You are not my type.
Tusiulize maswali hapa
I can't
Mtu
Haya,
even admire you, okay?
Yola.
tunadmire nini?
akisema ukweli mnammute.
Mbona tunataka tuexaggerate mambo?
Tusiulize maswali mkududhe
Eh?
Okay?
wewe.
Ilikuwa mkuje mnihangaishe ama?
Enda huko.
Wewe lambisha mkundu za watu bana.
Hatuwezi hangaisha Yola tukiwa.
Mimi I don't give a fuck about you.
Ai, abeg.
Na
Huwezi hangaisha Yola tukiwa
DCIO,
si ni mimi niko.
mkududhe.
unaambia nani?
Enda uza mkudu.
Ni mimi unaniambia ama ni King Master?
Kwamba
Huyu anasema nini?
Anaongea na King Master Gigi, tulia.
Hii kasi ya
Okay.
Wacha aongee.
mchafu hii inasema nini?
master yule namwambia huyu master.
Tusianeni. King Master, pambana nao, mniache mimi.
Si juzi juzi hapa umefungiwa rent ukalia kama umbwa. Kwani
Nani
Rent ni
kulamba mkundu imekuwa nini?
wewe? Tulichangia si nyumba
kawaida.
Ha?
unaishi ni ya TikTok. Mimi nilichangia nyumba, si nyumba unaishi ni ya TikTok. Hata una adabu kusema.
Kwani wewe hata huna haya unakuja hapa kuniuliza swali ya ujinga, umelamba mkundu ya kila mtu.
Nyumba unaishi ni hata gasi unatumia ni yetu. Unatumia kila hata sufuria.
I don't give a fuck about you. DCI, it's not about you.
Hata sufuria ni yetu unatumia.
Sitakupatia fame yenye unataka, sawa?
Kwenda huko unaniambia nini? Afadhali mimi nilikuja siku moja nikaomba.
Yes, sikupatii kenye unataka. Ayola, Ayola unanisikiza?
Wewe unalipiwa rent every month. Every month deposit na rent tulilipa mpaka sufuria. Unatuambia nini wewe?
Wewe ulilipa nini? Ni kuna pesa yako ilipotea ama?
Enda kazi, nilikuchangia hata sufuria, hata hizo nguo unavaa.
Kuna pesa yako imepotea. Ulichanga ngapi?
Nguo unavaa ni yetu.
Ulichanga ngapi? Mtu mwenye hajui kuoga, hujui hata kuosha kuma, unanuka mbele ya watu.
Kila kitu ni yetu. Hiyo ni nyumba ya TikTok.
Video.
Kama umechoka utoke uende.
Wewe hujui hata kuoga, unanuka kuma.
Enda fanya kazi.
Wewe unaambia watu nini wewe?
King Master, hiyo King Master, hiyo one bedroom yako yenye
Enda fanya kazi.
Nifanye kazi ya mkundu yako?
unaishi ni ya TikTok, sio yako.
Ha?
King Master, wewe unategemea TikTok, hiyo sio yako, ni ya TikTok.
Sasa kama nategemea TikTok mnataka aje sasa? Msaeklebo wewe unaweza niambia nini? Wewe what can you tell me? What? Wewe umekoma huko US.
Sasa hivi uko ufukara, ndio maana unatoka na 10,000 kwa birthday.
Juzi umeleta bibi yako huko huko mahali sasa hii bado unakaa mzee na bado uko kwa TikTok.
Umbwa hii.
Sasa hii ni saa ngapi? Ni saa 9 uko kwa TikTok unapiga kelele na watoto. Mimi nilikaa mtoto wako unapiga kelele na mimi. Stupid nonsense. Alafu DCO mwenye hajui kuuza kuma hajui kuosha kuma hapa anakuja kuniambia nini?
After umeishi mpaka Katari ukadipotiwa, after umekaa Katari mpaka ukadipotiwa na slippers.
Niliripotiwa. Sasa kama nilipotia what? Wewe si urudi Kenya tuone. Wewe rudi Kenya tuone. Msiniletee ujinga zenyu hapa. Motherfucker nyinyi. Alafu wewe DCO wewe pia unaniongelesha. Mwanamke anajua kuosha mkundu.
Wewe mimi niko kazi, niko kazi, niko kazi.
Uko kazi na unafanya nini kwa TikTok ukichangiwa rent?
Wewe si unanishika wewe unakaa kwa nyumba unalishwa na wanawake.
Unachangiwa hadi rent uko kazi.
Achana na DCIO, achana na DCIO.
Unaona nalishwa na wanawake kama wewe. Mimi
Unachangiwa hadi rent unaambia watu nini?
Achana na DCIO.
niko kazi.
Achana na DCIO.
Wewe Ayola wewe pia usiniambie. Tutaanzana wewe hapo saa hiyo pia.
Achana na DCIO. Achana na DCIO, imeisha.
Usiniambie wewe pia.
Ni hivyo imeisha.
Usiniambie wewe pia. Wewe
Hakuna pesa
Wewe
usiniambie wewe pia, sawa?
unalipwa.
usiniletee, achana na DCIO.
Enda kazi. Mimi niko kazi najituma my
Hapa
Ni hivyo
friend.
ndio tuko
DCIO, tulia.
Enda kazi.
kazi, tuko kazi saa hii. Tuko kazi na tutakaa hapa kwa TikTok left right and center.
Mkundudhe.
Hapana.
Wewe ulilamba mkundu ya Lady J umekuwa wapi saa hii?
Unazungushanga makende TikTok ati ni content. Ati content ni kuzungusha makende TikTok.
Umelamba mkundu ya Lady J umekuwa wapi saa hii?
Kwenda huko. Ati content ni kuzungusha makende TikTok na kuombaomba.
Umelamba mkundu ya Lady J umekuwa wapi saa hii? Umekuwa wapi? Umekuwa wapi?
Kwenda unaniambia ati nilikuwa naomba wewe na wewe unaombaga.
Wewe hata saa hii nikipewa mkundu yako siwezi juu.
Umekuja hapa kuomba hata 10,000 na hakuna kazi ulifanya.
Wewe kwanza unanuka mafi wewe. Hata mtu mwenye hajui kuosha mkundu.
Aki jamani, wa jamani, wa
Una adabu.
Wewe unanuka mafi.
jamani, wacheni. Ni hivyo.
Mtu mwenye hajui kuosha mkundu unaniambia nini wewe?
Wewe uliacha mafi kwa boxer kwa
Ni hivyo.
Unanuka mafi wewe, unaniambia nini wewe?
Cindy. Cindy akakufukuza. Cindy alikufukuza juu uliacha mafi ya green kwa boxer.
Mimi hata wewe si klasi yangu hata watu wakisema tunakukatia mimi siwezi kukatia.
Unatuambia nini? Unatuambia nini uliacha mafi ya green kwa boxer kwa Cindy?
Unaona? Wewe unanuka mafi sahi.
Ukafukuzwa na Cindy.
Wewe unanuka mafi.
Ulifukuza
Unaambia wewe unanona, unanuka jasho, unakaa nguruwe.
hakuna kitu unatuambia, wewe ni mchafu, hujui kupanguza mafi, you are not romantic.
Enda gym kwanza wewe. Enda gym punguza hizo mafuta zenye uko nazo. Kama za nguruwe.
Kwenda.
Enda gym punguza mafuta, takataka.
Umesikia makofi wangu umesikia mimi ni msafi?
Uko kazi na unapiga kelele kazi gani?
Si ulisikia mimi ni msafi? Wewe ni mchafu, ulifukuzwa na Cindy kwa sababu ya boxer ya green.
Uko kazi gani? Uko kazi gani? Uko kazi gani? Uko kazi gani wewe?
Hujui kupanguza mafi, enda panguza matako.
Eh? Wewe ni mwanamke mchafu, umenona kama nguruwe.
Kwambia nini?
Enda gym, piga gym kwanza.
Hiyo nyumba unakaa ni yetu. Hiyo nyumba unakaa ni yetu.
Wewe hata si class yangu, sawa?
Na TikTok kila kitu iko hapo ni yetu.
Wewe hata si class yangu. Wewe ulichanga ngapi?
Tuambia nini?
Ulichanga ngapi wewe Ghasia?
Aya. Nilichanga 10,000 kwa hiyo nyumba, nilichanga 10 pasuka.
Ulichanga ngapi? Hebu leta evidence kama ulichanga. Leta evidence. Mimi tangu niingie kwa hii TikTok nilichangiwa once mpaka sasa hii.
Enda panguza mkundu ndio ukuje utu address.
Wewe unachangiwa mpaka sasa hii na uko kazi.
Why you addressing? You are jobless.
Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Motherfucker.
Unafanya kazi gani?
Jobless person, una address nani?
You are the one who is useless because every time and then uko kwa story ya watu, story ya watu.
Una address nani? Enda panguza mafi ya green.
Unakaa tu kama kupe.
Ulifanya mpaka Cindy akafukuza. Hata hujui kama una date wanawake ama wanaume. Una usimu kwa Joffrey, mara kwa wanawake, mara kwa wanaume.
Wewe unataka nikudate ama mimi siwezi kudate. You are not my class bana. Nikudate why?
Enda utombwe mkundu ndio uendelee kukaa mafi ya green.
You are not my class. Nikudate why? Kwa nini? Kwa nini date mtu kama wewe? Mtu mwenye kupanguza matako.
Koma wewe. Takugoma.
Kuma yako ni kuma imekuwa kama sufuria.
Sasa kati yangu na wewe nani anapanguza matako?
Nikudate why?
Si mafi ya green uliacha kwa box ukafukuzwa na Cindy.
Nimekuambia enda gym, umenona kama kasia, sawa?
Ulifukuzwa na Cindy.
Unakaa nguruwe.
Ulifukuzwa na Cindy juu ya nini wewe?
Unakaa nguruwe. That's why.
Hey, unatuambia nini?
Ata unaniuliza nini?
Afadhali nguruwe mwenye anajilisha kuliko mwenye anajilishwa na wanawake left, right, center, hauna mbele wala nyuma, na unaishi kwa slums,
Tai Gigi, Gigi, Gigi. I came with this platform just because of you.
Yeah.
unaishi kwa slums.
Na nitashuka.
Mimi siishi kwa slums kama wewe. Mimi niko na gari, unatembea miguu.
Ayola, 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 wewe ndio uliniita kwa hii story.
Una address nani? Who are you addressing? Ng'ombe, ng'ombe ana mbele wala nyuma.
Wewe sitaki kupatia attention because siwezi patia hizi malaya zilikuwa zinataka kutrend na mimi.
Unani address na una mbele wala nyuma. Kwenda huko.
Hii malaya inataka kutrend na mimi, sikupatia attention, sawa? I don't give
Mimi
Nani ana trend na
that attention for
mimi
mwingine?
you.
Haya,
Nani ana trend?
ningekuwa King Master ningeshuka because
imeisha, imeisha sasa. Haya,
Nani? Ayola.
King Master hiyo live unaishi
tulieni. Tulieni.
Ayola, hiyo pesa yangu unanilipa
King Master unaishi life ya wamama
Mosae nyamaza, nataka kuongea na King
whether you like it or not.
wewe.
Master. Mosae nyamaza.
Mzaa, enda utombe bibi yako, saa imeisha. Enda upatie bibi yako mni glory, motherfucker wewe.
Nyamaza.
Kwani saa hii saa ngapi unapoa kwa TikTok?
Niambie King.
Ha? Watu wenye mwende gym guys.
Mosae baba mdaku. Baba mdaku umetoa bibi juzi juzi Kisii.
Mwende gym.
Ameenda Amerika. Badala umtobe apate mimba ingine, uko tu hapa ukiongea ongea hapa.
Gigi.
Mosae koma.
Gigi, Gigi
Takataka.
One King.
unanisikiza?
Yes,
Uulize Majesty your story then utaniambia what's up. Are we together?
Yes, Gigi, I'm also waiting for your
I will.
Yes.
feedback. Akiruka your story ya King Master, I will do that because I'm the one who called him.
Umalize Majesty your story.
So umesema Majesty asipopea King Master 10,000 utapea King Master.
That's why I'm guilty. Yeah, I will do that. Yeah, because I'm the one who called him.
DCI umesikia hiyo maneno?
Nikamwambia aende kwa hiyo platform.
DCI umesikia hiyo maneno?
Wala hakuna 10,000 unampea huyu mwanaume ya mapende.
DCIO, wacha tu nimpee kwa sababu nilimpigia, nilimtoa kwa mashughuli zake, nikampeleka kwa hiyo platform ya ungrateful bitches.
Hapana, hautampea King Master, utangoja sana, ngoja uone. Hakuna 10,000 utapewa. Alifanya kazi gani? Ayola, hakuna mtu atakubuli ati akuforce ulipe. Unamlipa, alikufanyia kazi gani huyu mjinga? Hakuna pesa unalipa hakuna.
I know, I know, I know DCIO, you got me and I love you baby girl.
Ayola, hakuna pesa unalipa.
Lakini this
Aende kazi, aende kazi.
Gigi,
Hakuna pesa unalipa, hakuna pesa unalipa.
haki Gigi.
Ayola, Ayola umesikia hiyo story? Ni wewe uliniita.
We King Master, usilete hii kitu kama chai.
Niambie.
Mi ndio nilikutafuta na nikakuita, nikakwambia King Master, enda kwa platform fulani wanakutaka na utalipwa.
No. Ehe.
Hiyo kulipwa maybe haukuisikia but ulienda na yenyewe ulileta viewers, unaelewa?
Yeah.
Na ikafanyika vile ilifanyika. So at the end of the day, if they failed, you guys, me, I obey the law.
Alileta viewers gani na huyo anakuanga na viewers 20 akidansi kwa kitchen ya mahali
Wewe msae ngoja. It's not about you motherfucker.
Nyamaza, nyamaza we Mkisii mjinga,
analipiwa rent na mumama.
Nyamaza wewe mkisi mjinga, anakaa mfupi kama mafi ya asubuhi.
nyamaza, nyamaza,
Nyamaza hapo. Ya.
nyamazisha mkundu wako, enda ukatombe bibi apate mimba ingine.
Ayola endelea mbele.
Akifungua live hiyo kitchen yenye analipiwa na mumama anakuanga na viewers 20, alileta
Nyamaza, haikuhusu, nyamaza, nyamaza. Gigi, usifinye
Ayola, kwani kuna mama yako amepotea
viewers wangapi?
huo mtu.
ama? Nani na mtai?
Gigi, can you mute this motherfucker?
Mzai, kuna mama yako amepotea ama? Kwa hii TikTok.
Mkisii mjinga hata ana akili.
Ayola, maliza statement yako please, tafadhali.
Yeah, so I was saying for the fact that I called King Master na nikamtuma kule kwa ile platform akawapatie viewers wenye walikuwa nataka, na if they fail to pay him, I'm coming through because I'm the one who called.
Already they failed. They already
Thank you so much.
Yeah, if they failed, and that's why we are sending you Gigi, go and confirm everything.
failed.
Wakisema hawatalipa, it's okay. I will do it.
Are you sure about that?
Bado DCI unapumua ama?
No, si mambo na DCIO, ni the fact that I called you na nikakutuma huko.
King Master, hebu achana na mimi wewe, achana na mimi wewe.
So I think mambo ya King Master tumemalizana nayo saa hii, tunaongojea feedback kutoka kwa Gigi.
Aya, sawa. Sawa, sawa. Gigi, umesikia hiyo maneno?
Yes. Aya, Mkisii, Mkisii unasema nini? Watire wakutogende.
Wakure. Unasema nini mtu wa mandizi? Ongea sasa. The floor is yours.
Hapo kwa Majesty, hiyo pesa hawezi lipa hiyo, Ayora utalipa hiyo. Nyinyi wewe na King Master mko na deal, nyinyi ni maumbwa.
Wewe ni mjinga sana, nyamazisha mkundu wako na ukatombe bibi mpaka akapate mimba.
Ndio maana ukamutafuta, ulimutafuta ulimutafuta mkule 50-50.
Ukatombe bibi mpaka apate mimba, ghasia hii takataka, mkisia asiyejielewa, na mboro yako imekunjana mpaka kwa mkonyo.
Majesty hawezi lipa hiyo.
Usiniletee ujinga wako, unasikia?
Majesty hawezi lipa hiyo pesa ya matakataka eti King Master alileta viewers. King Master mwenye analipiwa rent hapo kwa kitchen na watu 20 alileta viewers wangapi?
Lolote, wewe ni takataka tu. Wewe ni takataka, mwanaume mjinga egonga, hakuna kitu yenye unajua. We ni umbwa, usiniambie kitu. Musae takataka egonga, uko hakuna kitu yenye unaweza niambia wewe. Nenda ukatobe bibi apate mimba ingine na azae. Umbwa. Mumenizoea sana. Juu nimeamua kunyamaza, mnaonanga ni kama akili zangu zilienda zikatupwa kwa baharini zikaendanga. Mi am a bully. If I decide to become a bully, I will be a bully. Lakini ile heshima tu, nataka Mungu anionekanie kwa maisha, niokoke.
Sudanese mjinga alitafuta King Master ndio wakule 50-50. Mlifikiria mtapewa hiyo 10,000?
We ni mjinga, uko na pesa gani Musae?
Ah, hiyo 10,000 huwezi kuja.
We ni malaya wa kawaida Musae, na hiyo sura yako umekunywa JT imefura.
Majesty hawezi lipa hiyo pesa. By the I'm gonna talk to Her Majesty. Hiyo pesa hapeani.
Uko na sura mbaya sana, umekunywa pombe imefura hata ionekani.
Majesty hawezi peana hiyo pesa, wewe ndio utapeana umbwa hii.
Aya, I dare you to open your camera, mjinga hii. Fungua kamera, takataka. Sasa nilizalia babako, babako sasa yako na mtoto mdogo sana, namlea, namnyonyesha vibaya, na huyo mtoto ndio anakuja kuchukua mali ya kwenu. Hizo vibanda za babako, hizo ndio will za huyo mtoto mwenye nimezaa wa babako. Mnashindanga mkiuliza watu watazaa lini, umbwa nyinyi. Kaa uko na kuma kuzaa, kusijipanue na uzae vile unataka. Kwa nafikiri ni kila mtu anafurahia kuzaa. Msiniletee. Enda ukapanua mkundu wako itombo huko na nani na anko yako. Wamwage ndani na uzae, multiply. God say multiply. Go and multiply. Maumbwa nyinyi. Mnaulizia nini mbegu zangu? Nitazaa lini? Nitazaa lini? Si uko na kuma kama mimi, enda ukazae. Enda uzae, fulfill the world. Takataka.
Aya, aya, Ayola,
Kwani kuzaa ni achievement? Kwani kuzaa ni achievement?
sita kunywa maji.
Kwani kuzaa ni achievement? Nani amepatiwa trophy ya kuzaa?
Kunywa maji.
Hata mtu anaweza zaa watoto wa 10 na wakufe wote kwa accident. Ubaki kama bila una mtoto.
Aya, Ayola, kunywa maji babes. Kunywa maji.
Ah, nimechoka na hao watu wenye wanajiona factory wa kuzaa hao. Nendeni mkatombe mzae huko, watoto wenyu wakuwa machokora kwa barabara, waturokotea mapepa. Kwani kuzaa ni lazima? Na nikiamua kufunga kumangu na niseme nisizae, mtanipeleka wapi? Unaweza zaa hata watoto wa 10 na wakufe huko na accident, waende wote wakiendanga. Unaweza zaa hata mtoto mmoja na akabondwe na trailer na akufe, na unaweza baki ukiwa tasa. Kwani kuzaa ni achievement? Maumbwa nyinyi. Kama umejiona uko na mbegu ya kuzaa, nenda ukapanua kuma yako na mkundu wako utomwe na uzae ukiendanga. After all, God say multiply the world. Wajinga nyinyi.
Oh my God. Ayola unacharazana na comment section.
Wanashinda wakiniambia utazaa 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 lini, na uko na kuma kama mimi maji. Kama yangu huwezi zalisha na yako inaweza zalisha, suende zaa na kila takataka mwanaume zaa, enda ukazae, sijawazuia. Nyinyi ndio mko na shida na mimi because you mind my business, you mind my life. And for your information, siku hizi hata hakunanga tasa, teknolojia imekuwa so advanced, bora uko na pesa utazaa. Si lazima hata mwanaume akutombe. Unaenda unachukua mwanaume sura mzuri, unachukua mbegu zake, uende huko kaingize huko na uzae. Gone are the days when women used to suffer. Sahii ukitaka kuzaa, teknolojia my friend, unazaa na mzungu, muhindi, mchina, changanya wote. Kwani ni kesho? Hata Masai zae na hata Mturukana zaa na yeye nalo nalo. Kuzaa siku hizi si eti stress.
Mnakuja mnaniambia hapa ujinga ujinga zenyu hapa. Wewe kama umejiona wewe ni factory ya kuzaa, nenda ukapanue mkundu na kuma huko. Utombo uzae nalo nalo. Enda ukazae. Nakuja kupigia mwanamke mwenzako kelele nini ukimwambia azae? Eh. Ati mimi nizalie kijana mwanaume mjinga, watoto wangu ateseke. I'm a lover girl. Nataka kuzalia mwanaume kwangu kwa boma, tuishi, tulee watoto, nizeeke kwa bwana, nikufe hadi anizike. Mi si wa kurukaruka na kuchanganya watoto. And that's why kama vile sikuwa na bahati kwa mapenzi, niliamua kutulia mpaka nipate mwenye atanipenda.
Ayola, uko right. Unaona DCIO alizaa hata mtoto bwana yake asomeshi mtoto.
Ayola, Ayola,
Eh, mi sitaki kuzaa ovyo ovyo. Nataka nikae nikuwe bibi wa mtu.
Ayola, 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 Imetosa.
Motherfuckers. Yes, King. Wewe King usiniletee kwanza wewe. Sasa nimekasirika, niache.
Ayola, umesema hapo kwa DCO, hebu rudia tafadhali, sijasikia vizuri, nilikuwa naosha vyombo.
Sijasema anything.
Oh, King Master, unataka aje? Naona unanitaja sana.
Ati ama uzae na King.
Aliola, hujaongea.
Kwani King si mwanaume? Hehe. Na Liz nimekuona umeniambia enda ukazae wewe ama utazaa na 70. Hata watu wa 70 siku hizi wanazaa. Naenda kwa Google, kuna wamama wamezaa hata na 50s. Kwani wewe unafikiri hey, usiwahi tishia mwanamke mwenzako juu ya kuzaa. Don't. That's the worst mistake you'll ever do. That's the worst mistake ya kutukana mwanamke juu ya mtoto. That's the worst mistake. Mimi hata niende nizeeke, lazima nitaleta mbegu yangu kwa hii dunia, na mtajua mjui, mtajua mjui. I tap into Wema Sepetu's blessing. Endeni go and research Wema Sepetu vile ameteseka. Ni matusi gani hamkumtusi? Ni matusi gani hamkumtusi Wema? Na sahi ako wapi? Amepata wake. At what age?
But Ayola, it's just because you are not ready to give birth.
At what age?
When you are ready, you'll do it.
I am ready, Gigi.
Why? Why you?
I am ready now. Nimeamua sasa.
Okay.
Nitazaa, nitapata mimba this year na nitazaa next year. That's a promise I'm making you people.
Yani unani make like as if you are being looking for the child and you're not getting. Why involving where
It doesn't matter juu nilitukanwa hadharani mbele ya watu. Huyu hawezi zaa, amejaribu. Sijui kama hao ndio wananitombanga. Sijui kama hao ndio wanajua maisha yangu vile nilikuwa nimejipanga. Me, I've been having a lot. Mi si mtu mwenye nimelelewa na mama. Mamangu alikufa, niko na wadada zangu wenye wananitegemea. I have to work hard to make sure those kids go to school. Those kids are okay. Everything is good. So nilijinyima mimi kama Ayola and I focus with my mom's kids. Na saa hii inshallah Mungu amewapeleka nje. So saa hii sasa is about me to focus in myself.
Ayola, Ayola, I understand your pain. So you had to do everything ukutaka kuzaa ndio upe watoto wako time, upe masista zako time uende shule, uwalipie school fees.
Gigi, mimi acha nikwambie, we have a culture in South Sudan. Unasikia?
Okay, yeah.
Huwezi enda ukatomba tomba ovyo ovyo uzaezae huko. That's an abomination. Kwetu ni mwanaume anakuja na kuoa, anakutoa kwenyu, unaenda ukiendanga. That's the responsibility now of your husband. You go and give birth na ukae kwenyu. Hii mambo ya single mom sijui nini hakuna huku kwetu.
It's not good, yeah?
Hakuna.
It's not good.
Yeah, it's not good. So
But kuna mali umeongea imenitouch sana. Like uli sacrifice for your siblings to make sure ameenda shule.
yes, yes. That has been my biggest
Yani unaenda unafanya kazi, unawalipia school fees. Ayola, you are very strong.
That has been my biggest burden ever because when my mom left they were still young. Unaona? Na hata kwanza yenye inaniumizanga ni last born wetu hakujuanga utamu wa mama. Alizaliangwa tu hivyo and my mom became so sick.
Na babako
So I was like.
Queen Msupa unaweza niweka kwa big screen.
Ati unasema aje Gidola?
Haya, sawa.
DCIO, let me hope utongozi nani Ayola je hiyo gari. Let me tell you. Hakuna vile ataitoa Sudan ikuje Kenya.
Ako hapo ana simp juu ya hiyo kitu. So ana simp. Ako hapo kumwambia amtumie ka kitu.
Ayola, Ayola. Last time it was when it was yesterday, but nilikuwa naongea na Majesty nikamwambia kama anaweza kunisaidia kununua gari kutoka Sudan aniletea hapa Uganda, it's gonna be better.
Yeah.
Do you know their car, they are not expensive, but crossing to come this way.
Yeah. Yeah, huku si expensive. Alafu unajua itoke hapo iende Uganda pia si expensive.
Yeah. Yeah, but now the problem is mkono yenye mnaendeshea is different with our na yetu.
It depends na nani tunaendesha left. We are on the left hand, yeah.
Yes. Yeah, walai lau walai si uongo. Gari Sudan.
Alafu unajua Gigi,
Alafu najua lau, acha nikuambie, Wasudanese wanaendesha Range Rover. Those people, car is not expensive there. I'm telling you the truth.
Unajua mbona tunaendesha gari kubwa kubwa huku juu ya barabara.
Yeah.
Like our roads are not okay. So gari zetu unaona kama vile mko na Vitz Kenya. Vitz is a useless thing. Itaharibika vibaya sana kwetu. So hapa kuna V8, V6, Range Rover, Volkswagen,
Land Cruiser umeacha wapi?
yeah,
Wako nazo.
My brother is there.
Land Cruiser, hizi magari za juu
My brother is there.
King, I swear to God, King Master,
juu hizi. Yeah.
Mm.
if you get chance upate hiyo gari kutoka Sudan ulete Uganda ama Kenya.
Nitaletea King, wacha tu anitongoze vizuri kwanza.
Ayola na wewe ah.
Alafu V8 zetu ni kubwa Gigi. V8 zetu si kama za Kenya, like is a double whatever. Sijui tena, let me
Unaona King, ukinunua gari Sudan na ikuje Kenya utakuwa unailipianga, like unailipia kukaa huko.
Ndio. Mm.
acha nikuonyeshe hii V8 vile iko.
But the problem ni mkono yenye wanaendeshea na ya Kenya na Uganda it's different.
Mhm.
Unaona sasa Gigi, si hapa ni mbele. Acha nikuonyeshe.
Mm.
Si unaona hapa ni mbele?
Ana
Hapa sasa ni mbele kwenye wewe alafu ule mtu mwingine.
Ehe. Yeah.
Acha nifungue ya nyuma.
Eh.
Kuna sasa hapa hii watu wa kawaida. Acha niingie nikuonyeshe sasa nyuma huku. Unaona hii space yote? Hizi ni viti.
Yeah.
Hizi ni viti.
ni seven seater, right? Seven seater, right?
Yeah, yeah, hizi ni viti.
Oh.
Siju, ni ngumu but hii ni kiti kwenye kuna watu wanaweza ishi, wanaweza kaa hapa.
Watu muangalie magari, mnunue magari.
Hii ingine pia, hii hapa, hii ni kiti ingine. Unaona hizi?
Shasha, kama una dream ya kununua gari usifikirie kila mtu ana. And by the way, having a car is not achievement, but kuna ile mtu anataka kitu.
Hii inabeba watu wengine, hii inabeba watu wengine wanne hivi. Alafu sasa kwa mzigo ni hapo. Alafu
Ayola, na venye ulikuwa Kenya ulikuwa unaendeshanga kadudu. Sasa hivi unapeleka.
tulikuwanga nayo, kuna yenye tulikuwa tunatumia huku. Hii sasa ni AC. Unaona hapa AC ya huku, juu huku kuna joto. Kuna AC huku, kuna AC huku, na hii ni fridge. This is a fridge.
Hebu fungua nione hiyo fridge.
Hata sijaweka vitu.
Kwa Gigi utafungua kila kitu, mimi nakuambia ya haki.
Sijaweka vitu, ndio hizo.
Eh.
But hii ni fridge. Alafu sasa huku mbele unaona kuna picha yangu.
Kesho unasema open kama nani? Uko hata na baiskeli.
You see my photo? That's my car. Na bendera ya kwetu, perfume.
Ayola, congratulations. Juu Kenya ulikuwa unahangaika. Thank you. Old model we.
Sikuwa nahangaika, no.
Wewe unasema ati old model, wewe uko na new.
Budangu
Unaona venye watu wanakoseanga watu heshima.
wanakuanga hivyo. Hakuna vile unaweza ridhisha hawa watu. Shauri yao.
Haya. So tukipata mtu yote ukipata chance upate gari kutoka Sudan, thank God you're okay.
Hawa watu wanakuanga hivyo.
So Ayola, unajua Ayola, when you go to America, imagine when you go to America unaweza endesha gari.
Yeah, na kama uko na pesa, kama uko na pesa, kama uko na pesa nitafute.
Unajua ukienda America utaendesha gari.
Gigi ni ya, na kama kuna mwenye ako na pesa anataka V8 kutoka huku juu V8 zetu ni kubwa, V6 zetu ni kubwa, Land Cruiser zetu ni kubwa. If you want that deal also, the new models, kuna vile nitakufanyia ikufikie mpaka Kenya ama Uganda.
Lakini mnakutana, mnakutana.
Kwanza Uganda ni rahisi, Uganda ni rahisi sana, si kama Kenya.
Najua.
Yeah.
Hebu niangalie, hebu Ayola niangalie gari ni ngapi inaweza kuja.
Juu unajua Gigi, ina depend ni gari gani unataka.
Sitaki kuongea hiyo pesa hata sahii sina. Wacha nitafute pesa.
Haya, tutaongea. But
Nitafute pesa.
unaona ukiwa na 30,000 to 40,000 USD dollars Na kupatia V8 mzuri sana na nitakuletea mpaka kwa mlango yako. Unajua we share a border, ni muli.
Ayola, hakuna cha kuleta mpaka kwa mlango, ni mtu akuje Sudan amalize kila kitu aruke na vitu zake.
Ni muli border. Yeah, haina shida. Hiyo haina shida pia. Utakuja vizuri, kuja uangalie gari yako na uende. Cause we have the most biggest V8 ever.
Guys, msiongee guys, mi nimekuwa Juba. I see those people wana drive garis, they drive good cars.
Wacha waongee.
Okay? Ayola, by the way, congratulations.
Wacha waongee.
Thank you.
Thank you mama. Thank you.
Na una nyumba unalanga kwa gari kama DCI.
Sasa nyumba ndio nitawafanyia tour next, muone kwenye naishi. Mi silipi rent.
It's okay.
Hey.
By the way, wacha niseme if you have your dream, you'll get it in the name of Jesus.
Sijai lipa rent by the way.
Chase your dream, you'll make it.
Amen. Amen.
Ayola alikuwa anatembea na mguu mpaka mguu ilikuwa imeparara. Anyway.
Gigi unadanganya, mi sikuwa natembea mguu nikiwa Kenya, koma.
Ndio. Hiyo gari yenye ulikuwa unatembelea ilikuwa gari kagari kadogo ya watoto ya kuchezea.
Ilikwanga kanini
Si unajua mimi sijui kudanganya.
inaitangwa nini? Harrier. Nilikuwa natumia Harrier Kenya.
Ikukuwa area ilikuwa gari ndogo ya pink kama ilikuwa sijui ya red.
Pink, pink gani? Room ndio ilikuwa pink.
Ilikuwa red, ilikuwa kadudu. How can you say area?
No, mi sijaipanda kadudu, no.
Ulikuwa kwa kadudu, hata ukikuwa unajua kuendesha gari ulikuwa unaendeshwangwa. Mimi naongea ukweli. I know you know.
Gigi koma.
Eh, sidanganyi but sasa si unaona I'm happy for you.
Yeah, so but all in all, Gigi, I thank God for my life.
Yes. Ilikuwa Porsche, yeah. Ilikuwa Porsche.
I thank God for my life right now kwenye amenieka and I know God has great plans for me. Hata hiyo mambo ya mtoto kutukanwa, anajua, I know my God.
Forget about mtoto. Labda kuna yeah.
Inaniumiza juu mimi ni mwanamke, but at the end of the day I know God will bless me with one one day.
Ayola, niko na swali. Hiyo matiti yako yenye iko hapo, hiyo matiti yako ulinunua ama ni yako juu?
Ni yangu mi sasa
Okay.
unajua kuna ile familia ile unafanana anti yako ama sijui anko yako, si unajua ile yenye unarudingi kwenu.
Eh.
Ya saa mi nilirudi saidi ya mamangu na mamangu hana matiti, but nilichukua sister yake kabisa, matiti kubwa, na hizo matiti zinaletea shida.
Mose Klaimo utaambia nini Ayola amekuonesha range huu utaongea nini? Na uko
Ajipanue.
Unajua ni kama nimesahau kutumia TikTok, naona ni kama nitajiangusha. Nimejiblock. Nimeturn camera. Hello.
Umeweka giza. Kwa sawa.
Mi sijui anajieka. Ni mimi nimejieka big screen.
Yeah.
Ni Ayola ameshuka. Nipe hiyo tu. Sijui chiti. Can you adapt me? Nani ako adapt kababa? Mi na shida zangu 12 nikuje nikuadapt. DCI umenyamaza.
Up me, huyu amesema nini? Wenye wanataka gari hakuna. Mambo imekuwa mochiti.
Oh, sina kitu ya kusema.
Hauna kitu ya kusema? DCI ulikuwa umepotea sana, ulikuwa umeenda wapi?
Niko nilikuwa nashughulika na mambo yangu tu kiasi.
Leo nilikuwa nimefungua live nataka kuongelea mtoto wa Kanyari. Aki imagine wamama wakubwa ndio wanatusi Sky. Hai? Eh?
Hiyo mambo imechemka Gigi, yani a lot is happening.
Sasa na mbona Kanyari aseme mtoto wake atapewa mimba?
A lot is happening Gigi.
Sasa imefika mambo ya Sky hamtaki kuongea.
Hata sijui leo nini atasema leo kwa church. Wacha tungoje.
Kanyari anataka watoto, si ndio?
Yeah, anataka watoto wake imagine. Lakini I don't know.
Mbona asiende kotini?
Ameenda koti akapatiwa court order mara tatu.
Gigi, wacha niende nini? Chakula kwanza, lunch, then I'll come back.
Okay, no problem bro.
Pretty.
Yeah, thank you. Ati nini DCI?
If you are nikimaliza, if you know that we don't look alike na ulihatiwa na mtu tafadhali mpambane na hali yenyu.
DCI yote.
Kingmaster, na ulipe pesa za malaya. Ulipe pesa za malaya ulitombana Mombasa na hukulipa. Nilikuwa nakukumbusha tu. Aya, Gigi, tuendelee.
Mnaanza. Wacha za Sky tuache. Tuendelee penye tulikuwa Queen Super. Si shida zangu mimi.
Nilikuwa nasema nilikuwa nimesahau, nilikuwa namkumbusha tu. Aya, so leo ataongea, leo ni Wednesday, yeah, ataongea leo. Alikuwa amepatiwa court orders mara tatu, but wale wanaenda wana appeal, wanazuia hiyo court order. So that's the problem. Wanaenda wanazuia court order.
Sasa mi niko na swali. Acheni niwaambie. Kanyari ana right ya kukuja kuongelea mtoto wake such kind of words to camera. Ati mtoto wangu ni mdogo atapewa mimba and all that, ana make mtoto wake anakuwa anatroliwa. Then another thing, unapata wanawake wenye wajai hata like, I don't know, I don't like the way these women they are talking about that girl. I don't like it at all. And by the way, me I don't think kama mtu kama nani, mtu kama Kanyari, mtu kama Tash ati anaweza lala na mtoto. Guys, hebu tu reason pamoja. Kanyari ndiye anaweka mtoto wake kwa trolls. I'm telling you the truth. Na anaenda kwa kanisa akiongea, yes Gigi, hata kama ni wewe lazima uogope kama. Guys, do you think nataka niongee hapa kitu na msiniweke kwa ubaya. Kanyari ni good dad, si ndio? Niongee ama nisiongee? Juu mimi sitaki kuongea kama mtaki niongee.
Ongea tu, let us discuss this because it's the issue that is going on.
Yeah.
Aya.
So just talk.
Do you think Kanyari is a good dad?
Yes, he is.
Yeah.
Because he's a good dad, ana provide pesa na kila kitu, right?
No responsibility. Be a good dad.
Yeah, he's responsible, he's caring, ni vile tu hajapewa chance.
He's not. Kanyari si ni mwenye alishika Kawira kwa matako. How old is Kawira?
Gigi, acha ni kucorrect Gigi. Kanyari he is not a good, alikuwa baba mzuri, hakuwa baba mzuri kama okay, kama yule kama bibi yake hajakufa hakuonyesha hawa watoto upendo mamake akiwa uhai. That's why wale watoto, the picture that Kanyari aliportray kwa wale watoto mpaka saa hizi mamake kama akiwa hai bado hiyo picture iko kwa watoto, so children doesn't forget hiyo tu.
Na queen nyingine, kitu nyingine, Queen Msupa. Betty Bayo alikuwa anajua watoto si wa Tash. Mbona aliamua kuacha watoto kwa mikono ya Tash? Ya Tash ama sijui nani?
Kwa sababu yale mateso alipitia kwa Kanyari, ndio maana akaona it is in good hands aachie yule mbaba watoto.
Okay, nijibu hapo.
Saa zingine it happens.
Hapana, hapana Queen Musupa, wacha nieleze juu naelewa kidogo.
Unajua wakati Betty Bayo alidedi walikuwa wamekosana na Tash kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye hamjui. Tash alikuwa US.
Ulikuwa ulikuwa Are you there?
No, hizo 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 ni vitu hata family walisema. Ndio maana ni good to follow up.
Propaganda, those are propaganda. Hapo katoto katakuja kuongea.
So Kanyari wakati hata Betty Bayo alikuwa bado hajakufa, Betty Bayo alikuwa ametrust Kanyari na watoi, alikuwa anawapeleka every weekend.
Wacha
But since Betty Bayo akufe, hao watoi hawajaona baba yao, wameanza kurestrictiwa wasione baba yao, but baba yao alikuwa anaonyesha love.
mi najua Kanyari ni bwana yako DCIO, but ongea tu, nakuja.
Queen Super usisema hakuwa anaonyesha love because ziko kwa mtandao, alikuwa anaona watoto every weekend, but after amekufa amerestrictiwa kuona watoto wake and that is wrong. Hata wange co-parent na Tash basi, juu Tash hataki kuachilia watoi, watoi wangekaa kwa Kanyari, watoi wangekaa kwa Kanyari, Tash akujange every weekend the way Kanyari was doing before, because huwezi trust mwanaume mwingine na msichana wako teenager like that, and the way wako kwa kamera TikTok, watu hapa TikTok wanaona mambo mingi.
Mama Kuku ongea, mama Kuku ongea. Ongea mama Kuku please.
Kwanza kuna video juzi
Joy,
Hawezi trust
sijui alikuwa na advertise what.
DCIO
mtoto wa nani na mtoto wako kwa sababu vitu zenye Kanyari amefanya hapa TikTok, unasikia? Siwezi songesha hata mtoto wangu wa msichana kwa Kanyari.
Pana, unajua Gigi, kuna vitu mbili tofauti.
Hello.
Gigi, kuna zile vitu unafanya TikTok na zenye unafanya nyuma ya tent ni tofauti sana. Kanyari is a caring father nyuma ya tent, ujui afanyangi vitu zingine mbele ya watoto, lakini hizi vitu za TikTok ni content, we all know. Kila mtu anafanya anapayuka TikTok ni content, but nyuma ya tent
Hizo ni content.
Hey, hey, DCIO sasa, habari zenu?
familia yako una protect familia poa sana.
Content, lakini content analeta mpaka kwa TikTok.
Nataka niulize hapa, msasi mwenye ako hapa na ako perfect kabisa, mwenye hata akoseangi watoto wake ni nani?
Thank you.
Alafu wewe unataka tabia ya mtu kama mtu anazaliwa kutoka kwa msasi fulani wanafanananga tabia. Sasa wewe unafikiria kwa vile Kanyari ni mbaya au watoto wake watakuwa wazuri tu wanakaa kwa Tash?
Haki huyu mama Kuku huyu, nilikuwa nafikiria ananipandisha ni hasira.
Wacha nikwambie kuku, wacha nikwambie kuku inasaa kuku,
No,
Exactly.
punda inasaa punda, nguruwe inasaa nguruwe, nyoka inasaa nyoka. Hata wewe ukiona,
binadamu anazaa binadamu,
Kama mama Kuku unamaanisha kuku ako na moshene kama wewe.
wacha nikwambie even even huyo mtoto wa Kanyari ni kama Kanyari, you cannot differentiate.
karakta
Unaona mtoto
Wote ni
zote.
mpaka anaambia marafiki wa mama yake ya kwamba
content watashikana, wote ni content
Mama Kuku ni
ya kwamba
creators.
kashetani haka kamama. Haka kamama ni kashetani.
ya kwamba tangu mama yetu akufe hao watu hawakujangi kwetu, anakuja kuwatangaza huku. That is exactly what Kanyari can also do. Mtoto wa Kanyari ni Kanyari, that child yako tu kama Kanyari. Another thing, mnanisikia?
Ndio.
Tunakusikia mama Kuku, lakini wewe ni kashetani wewe.
Another thing, wacha nikwambie Kiki. Kiki, wacha nikwambie, huo uko na manduku, uko na matata. Kuna tabia yenye inakuanga tu kwa familia yenu yenye hamwezi mkaipata kwa jirani.
Eh,
Ni ukweli ama ni uongo?
ni ukweli, lakini wewe
So hiyo kupika nduru na kelele, huyu mtoto ukimwangalia ataanza kupika nduru, ataanza kupika kelele. He's just ako tu kama nyanyake ambaye ni mama ya Kanyari exactly. Huyo mtoto hata personality na kila kitu, na mama ya Kanyari wakati alikuwanga anafufua watu wa ukimwi exactly.
Kabisa kabisa.
And then another thing, Tash ni mtu mwenye amekaa Mayu.
Sasa in fact akikaa na Tash, Tash ataharibu hiyo talent.
Sijamaliza DCIO.
Afadhali akae na babake.
Tash ni mtu mwenye amekaa Mayu. Watu wenye tumekaa Mayu kulea watoto tunalea tofauti na watu wenye wamekaa Kenya. Watoto wenye wako Mayu Kiki wanaharibika, wanasumbua.
mm.
Hukuona kijana wangu vile ana control, tukienda nje anakwambia usipitie hapo, ukipitia hapa sipiti, una follow vile anataka. Sasa hawa watu wameelekeza kamba mpaka watoto wanawacontrolling. Sasa hawa watoto wamekutana na Tasha ametaka Mayu na Kanyari achai hata panda ndege ya kwenda hata Mombasa. Sasa watoto wanachukua hiyo advantage.
Kanyari hajaipanda ndege.
Si alisema hivyo, hata hajaienda Amerika, hajai toka Kenya.
Kanyari hapendi kutravel, lakini ana provide pesa mahali popote wanataka kwenda, atawalipia, but yeye hata hapendi kwenda hapo.
The way my father raised me is not the way that I'm raising my kids.
Naye
Do I'm not in Kenya. Hiyo ni tofauti, wacha tuweke hapa. Kitu ingine, huyu mtoto nini, the earlier Tasha anaachana na huyu mtoto the better. Juu huyu mtoto akikuwa mkubwa ataenda kuwekea Tash makesi zingine zenye hamjai chukia, anasema ulinimanipulate nikiwa mtoto mdogo, ulikuwa ukinishika. Wacha afike 18 sasa achukue akili ya Kanyari ya kutafuta pesa.
Atakuja kushtaki Tashi tukiona, atanyang'anya Tashi kila kitu, na mtu akisema alikuwa underage, na tumekuwa tukiona kwa street, kila mtu atakuwa anaunga huyu mtoto ameongea ukweli. Sasa Tashi anachiletea kesi za kutoka kwa kina Kanyari senye mpaka watu walipatikananga kwa makunia kama wamekufa, na hataweza.
Mama Kuku, kuna wanauliza ulimanage aje kwenda majuu.
The earlier you release the small devil is the better.
Who is small devil here?
Huyo mtoto ni anashinda Kanyari tabia. To be honest, yeah, you can see that.
Watoto wachague mahali wanataka kuenda. Wachague Kanyari ama Tasha.
Kanyari apewe
Watoto washachagua Tasha.
Ah, watoto hawataki kukaa na baba yao.
apewe watoto wake. Hello, Alisut. Good, good, thank you.
Wewe utafeel aje babako anaenda anachukua wanawake wenye wametolewa mangondi anawapea pesa kwa TikTok?
Wacha nikwambie mapapa zetu wote hata kiki wako penye yako saisi anapeana pesa, huwezi jua kama ako kwa lodging anatoa longi design gani, kwa vile wengine wameficha.
Ai.
Wazazi wetu wote kama sisi kwetu tulizaliwa kwa mama yetu watu 12, baba yetu alileta watoto nane.
Yeah.
Hao watoto nane alipataje? Walitoka mbinguni wakaanguka?
Mm-mm.
So wacha nikwambie, hata Kanyari ako na watoto wawili, it is quite surprising ya kwamba mwanaume wa pesa kama Kanyari ni kama ako na nguvu ya kiume. Kanyari angekuwa na watoto hata kama 15 angekuwa anapigania watoto, ako na pesa, ako na kila kitu. Ni nini yenye namzuia kuzaa? Juma kende yake nini?
Na kwanza ako na watoto wengine, mbona anataka Sky na Dani?
Ana watoto wengine, Kanyari ana mtoto mwingine.
Na watoto wengine haki Gigi.
Kitu, alafu kitu yenye ilifanya nini, kitu kikubwa yenye ilifanya nani akatoka kwa Kanyari.
Hapana,
Kanyari hakuwa anamtoshelesha kwa kitanda, si alikuja akasema niko na evidence. Kanyari hakuwa anamtoshelesha kwa kitanda, that is the reason.
hapana, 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 hiyo ilikatwa, hiyo ilikatangwa, haikuwa hiyo statement, haikuwa Betty Bayo, haikuwanga Betty Bayo, ilikuwanga girlfriend mwingine, si Betty, ni bloggers walikatanga.
Hapana, it is the reason. Kuna siku kuna siku kuna siku no, sikia. Kuna siku alilala na Betty Bayo alafu akamwaka na second minutes. Betty Bayo akaamuka akaanza kumtandika mangumu, akamuuliza kwa nini.
Hapana, haikuwa Betty Bayo, si nilikuwa depression, nilikuwa kwa church hiyo siku, alikuwa anaongelelea ex girlfriend wengine, si Betty.
Hapana, si niko na recordings. Hapana, wewe wachana na DCIO unadanganya. Akasema kwa nini umemwaka haraka? Mimi si kuku.
Uko na evidence Mama Kuku, tuplayishie tafadhali, toa.
Nitoe hiyo recording. Enda kwa Uliango nini sema nini Kanyari ni wiki utaipata.
Hakusema Beti.
Haikukuwa mboka, ni ukweli. Kanyari si mtu wa kuwakilisha. Hata kuna mwanamke alilala na Kanyari na haikusimama, na niko na evidence.
Aki depression.
Sasa kupata hao watoto wawili for him,
Mama Kuku, tuongee ukweli.
Na ema na ile tumbo si ni kubwa sana.
Sasa nishike nitakuja baadaye.
kupata hao watoto ni baraka kwake, si ati Kanyari ni malaya, ni kwa vile mboro yake haisimami vizuri.
Baadaye Gigi.
Hapana, ebu nikuelezee hapo depression.
Okay.
Nilikuwa kwa church hiyo siku, Kanyari alikuwa anapeananga story venye kitambo hako anajizuia. So unajua wanaume hiyo ya kwanza inatokanga haraka. Sasa alikuwa anasema kuna nilikuwanga na girlfriend mwingine kitambo kabla ni meet Betty Bayo, wakati tulienda nikamwaga haraka.
Niko na evidence. DCIO sipingane na mimi nikisema niko na evidence, niko na evidence.
Ah, ngoja nikuelezee juu nilikuwa hapo.
Wewe ongezea tu hiyo nyingine.
Najua uko nayo, najua uko nayo lakini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.